Siha, moja ya wilaya changa nchini ambayo ilianzishwa mwaka 2007 ikifanya mkoa wa Kilimanjaro ulioko kaskazini mwa Tanzania kuwa na wilaya saba. Ikiwa na vitongoji 169, wilaya Siha imekuwa na umaarufu katika shughuli za kilimo na mashamba makubwa pamoja na ufugaji. Miongoni mwa shughuli za kiuchumi zinazoendelea kushamiri katika wilaya hiyo ni ufugaji wa kuku wa mayai na kuku wa nyama, lakini pia uzalishaji wa vyakula vya mifugo. Kuku ni moja ya ndege kitoweo muhimu kwa binadamu, lakini changamoto za kisayansi zilisababisha uzalishaji wa kuku wa kienyeji kuchukua muda mrefu zaidi kukua na hivyo kufanya mahitaji kuwa makubwa. Hatimaye tafiti mbalimbali zikafanyika. Ni kutokana na hali hiyo, wilaya ya Siha imejikita katika sekta ndogo ya kuku, ikihamasisha sio tu uzalishaji wa vifaranga vya kuku wa nyama na kuku wa mayai, bali pia teknolojia muhimu katika kuandaa uzao wa kuku kwa mamilioni. Makala haya hayana lengo la kukupa simulizi juu ya namna bora ya uzalishaji wa kuku wa mayai au kuku wa nyama na au ufugaji bora wa kuku, bali ni tambo za juu kabisa za kuzalisha uzao wa mababu na mabibi wa kuku. Lakini je, unajua kuwa kuku unayemla nyumbani kwako anatokana na kifaranga ambacho kinazaliwa kutoka kwa kuku mzazi, na kuku huyu mzazi naye anazaliwa kutoka kwa uzao wa bibi au babu wa kuku, yani grandparent stock? Basi fuatana nami Enos Masanja katika simulizi hizi zilizojaa tashwishi ya kujua mengi kuhusu uzao wa babu na bibi wa kuku. Na mpenzi mtazamaji, hapa ni wilayani Siha na jengo unaloliona hapa si kiwanda bali ni makazi ya kuku. Hapa ni mahali ambapo babu na bibi wa kuku wanazalishwa na kufanya kizazi cha kuku kuendelea sasa na hatimaye kukufikia wewe mtazamaji hapo ulipo. Hii ni teknolojia ya kisasa ambayo inapatikana hapa katika wilaya ya Siha, ikiwa ni ya kwanza kufanyika hapa nchini na ni ya kwanza pia kufanyika hapa Afrika Mashariki. Teknolojia hii imeletwa na watu kutoka ughaibuni na ambao sasa wanashirikiana na wenyeji hapa mkoani Kilimanjaro kuhakikisha kwamba wanazalisha vizazi vya kuku ili kuweza kupatikana hatimaye kuku wa nyama na wale kuku wa mayai.
Kampuni ya Aviagen Uingereza ni kampuni yenye historia ya miaka mingi sana, zaidi ya miaka 50 kwenye soko na biashara ya kuku, hususan kuku zao wa babu na bibi na mbegu zile juu za uzalishaji kuku. Hivyo basi ni jambo la kujivunia kuweza kuwakaribisha nchini Tanzania na kufanya uwekezaji mkubwa huu, uwekezaji wenye thamani dola milioni 15 na laki 3. Biashara ambayo inafanyika hapa swaswa ni ufugaji wa kuku wa kitofauti kidogo, ufugaji wa kuku aina uzao wa babu na bibi, ambapo wanakuja sasa wanatuzalia kuku wazazi. Kuku wazazi hawa ndio hawa sasa wanauzwa kwa soko la ndani na soko la nje. Na Tanzania tunahitaji sana supply au niseme upatikanaji wa kuku wazazi kwa soko la ndani, kwa kuwa itasaidia kupunguza uagizwaji au kutokomesha kabisa uagizwaji wa kuku wazazi kutoka nje ya Tanzania.
Tanzania kwa muda mrefu ilikuwa ikihaha kuagiza kuku wazazi kutoka nje ya nchi, na hii ilitokana na kukosekana kwa ama teknolojia kuwazalisha au ujuzi na uwekezaji. Shamba hili tunaweza kusema ni mwangwi wa kilio cha muda mrefu cha wazalishaji wa vifaranga vya kuku wa mayai au kuku wa nyama, na ambao walipata ugumu wa kuagiza kuku wazazi kutoka ughaibuni na kwa gharama kubwa.
So we have a closed environment house here where we can control the temperatures, the humidity, the feeding, everything regulated the light.
Kwa hiyo tunayo mazingira kama haya yaliyofungwa vyema na ambamo tunaweza kuratibu wenyewe kiwango stahiki cha jotoridi, unyevunyevu na kwa ujumla mfumo mzima wa kuwalisha uzao huu wa babu na bibi wa kuku.
So what it does is it means we have very predictable results, okay? Because we can manage the birds, the body weight profile, we can manage the environment to a set quota.
Kwa mfano, kiwango cha jotoridi kinachostahili kwa vifaranga hawa wanaozalisha uzao wa babu na bibi ili kupata kuku wazazi kinafaa kisizidi nyuzi digrii 22 katika kipimo cha sentigredi.
And also at the same time, because the buildings are totally light-proof, then ingress from wild animals or wild birds.
Kila kitu hapa tunakifanya kwa kutumia kompyuta na haturuhusu mtu yeyote wa nje kuingia kwenye mabanda ya kuku isipokuwa wafanyakazi wetu ambao nao wanaoshwa kwa dawa kabla ya kuingia shambani.
But with that, then obviously we need to make sure that if there is any issues with environmental failure, for example, power cuts, etc., that we have fail-safe systems in place.
Tunazo sehemu tatu za kuwaosha wafanyakazi kila wanapoingia shambani ili kuhakikisha hawaingize wadudu hatari kwa biolojia ya uzalishaji wa kuku wazazi.
So if there's a power cut, for example, and the electricity doesn't work, we've only got a matter of time because we've got up to 7,000 chickens in this shed.
Uzao huu wa babu na bibi wa kuku una gharama kubwa sana kuwatunza, na hivyo wakishambuliwa na magonjwa ni hasara kubwa.
We need to keep the environment right.
Si hayo tu, hata nishati ya umeme hapa ni muhimu mno.
So at the adult stage, we want to keep the Temperature to 22 degrees.
Tunayo jenereta kubwa ambayo inawaka mara moja kama umeme ukikatika, na tunayo jenereta nyingine kubwa nayo huwaka mara moja na kwa haraka endapo jenereta ya kwanza itazima.
So if we have a power cut, we have easily a backup generator. So we have a backup generator. We also then have a standby mobile generator, which is the backup to the generator, which is the backup to the generator.
Uzao wa kuku wa mayai au kuku wa nyama ni matokeo ya tafiti nyingi za kisayansi zilizoanza zaidi ya nusu karne iliyopita. Kuku wazazi hawa nao hupatikana kisayansi kutoka kwa kuku babu na bibi, na ambao katika sayansi ya vinasaba wanapaswa kuzalisha kuku wenye uwezo wa kukua haraka na kuwa na nyama bora zaidi. Ni kupitia harakati hizo zilizoshamiri barani Ulaya na Amerika ya Kaskazini, hatimaye uzalishaji wa vifaranga vya kuku ukawa sehemu ya matokeo muhimu yaliyofanya bara la Afrika kuwa moja ya wazalishaji muhimu na wakubwa wa kuku. Kuku unayemla nyumbani anazalishwa kutoka kwa kuku mzazi na ambaye hali kadhalika uzao wake unatoka kwa kuku babu na kuku bibi. Shamba hili lililoko wilayani Siha ni kielelezo cha hatua ambayo Afrika Mashariki unaweza kusema inapiga tambo kulinyemelea soko la uzalishaji wa wazazi wa kuku kwa kutumia teknolojia ya kisasa zaidi, ikiwa na uwezo wa kuzalisha kuku wazazi wapatao milioni 1 kwa mwaka.
Ambapo hapa tunahusika na kufuga kuku kizazi cha mababu na mabibi, na nia kubwa au dhamira kubwa ya hii project hapa inahakikisha kwamba makampuni ambayo yanahusika na kukuza kuku za wazazi, yani parent stock, wawe na uwezo wa kupata kuku kwa bei rahisi, kwa sababu wakati huu wote wanaagiza kuku kutoka Europa ambapo ni gharama kubwa mno. So uwepo wa hii mradi huu wa Avigen East Africa GP Operation, yani kuku wa kizazi cha mababu na mabibi, inarahisisha au inawezesha wafugaji wa wazazi kuwa na uwezo wa kupata vifaranga kwa bei nafuu.
Shamba hili lililoko kwenye ardhi yenye ukubwa wa hekta 18 limejaa teknolojia ambayo inasadifu sayansi halisi ya makazi ya kuku inayowawezesha kupata chakula, hewa, joto na kwa ujumla mazingira ya kinifu ya kuwapa tija katika kutoa mazao yanayotarajiwa.
So tunachofanya kwenye hii banda jinsi unavyoona hapa sasa hivi, kwa kila shamba tuna mabanda mawili. Banda ya kwanza tumeweka kuku ambao wanahusika na vifaranga wa kike, vifaranga wa kike, na banda la pili vifaranga wa kiume. Maanake na kwamba kwenye hii banda hii tutaweka manjogoo na miteteo, ambapo tunawakuza mpaka wafike wakati ambapo wana uwezo wa kutaga mayai, ambapo hizi mayai, haya mayai tunaya totolesha. Baada ya kutotolesha tunachagua vifaranga wa kike ndio tuuzie wale wafugaji ambao wanahusika na kuku wa wazazi. Na nia kubwa ya hawa vifaranga ni kwamba wamebeba mbegu, yani uwezo, wana uwezo wa kuzaa, wa kutaga mayai kwa wingi. Banda la pili inahusika na kuzalisha vifaranga vya kiume, jogoo. So nia kubwa ni kwamba wakati tunauzia mteja vifaranga, tunamuuzia vifaranga kike na vifaranga jogoo. Wale jogoo wamebeba mbegu ya wana uwezo wa ku transmit au kisha kwamba wale wafugaji ambao wanahusika na ufugaji wa kuku wa nyama wanapata mbegu ya kuhakikisha kwamba wale kuku wakikua wana uwezo wa kubadilisha chakula kwa nyama kwa rahisi mno. Wale wa kike wana uwezo wa kutaga mayai nyingi. Kwa mfano kike moja ana uwezo wa kutaga mayai 170 mpaka 177.
Kama ilivyo kwa viumbe hai wengine, uzalishaji wa kuku wazazi kutoka kwa kuku babu na bibi, yani grandparent stock, ni tukio la kisayansi linalohitaji kuku dume au jogoo na kuku jike, na ambaye akitunzwa kwa muktadha huo wa kukidhi matakwa ya vinasaba, basi anatarajiwa kutoa kizazi ambacho ni kitoweo muhimu kwa binadamu.
Kwenye hii operesheni tuna mashamba 5 na kila shamba ina banda mawili, na jinsi nilivyosema kwa awali, kila shamba ina mfumo wa kuna kuku wa kuhakikisha kwamba tumepata kuku kike na laini nyingine pia kuhakikisha kwamba tumepata manjogoo, kwa sababu hii inawezesha wale wateja wetu wa wazazi kuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kuzalisha tena. La sivyo inakuwa gharama mno kwa ule mfugaji wa kawaida kufanya nini, kukuza kuku.
So kuwa na uzazi wa mabibi na babu, alafu kwenda pia pale kwenye uzazi kwa wazazi, inahakikisha kwamba wale wafugaji wanaweza kupata vifaranga kwa bei nafuu. So kwa ufupi, hiyo inatendeka hapa kwenye banda kama hii. Tunapata kila wakati tuna jogoo hapa ndani na tuna kike, na huwa tunawaganya jogoo kwa kila kike 10 tunampatia jogoo mmoja. Sio hawezi kujua, okay, kizungu anasema they are territorial, wana eneo. So kwa kwenye banda hivi kila jogoo as much as huwezi kumuona jogoo ambapo wa eneo fulani kwenda kule nyuma. So katika eneo hile utapata jogoo moja hapo na kike 10, na banda moja hapo tunaweka karibu kuku 8,000 na 8,000 asilimia 15.
Kama ilivyo kwa binadamu, jogoo hujimilikisha eneo lake na ambalo abadani hawezi kuruhusu jogoo mwingine kuvinjari katika himaya yake. Na kwa lugha nyingine, jogoo sharti awe na wivu dhidi ya kuku jike walioko kwenye himaya yake.
Kimaumbile ni kama tu binadamu. Hata wewe mwenyewe huwezi kuruhusu mtu kutoka boma fulani kuingia kwa nyumba yako bila ruhusa. So ndio pia wako vile vile. So wakiwa bandani hapa wana vitengo au wana eneo yao ambapo hii eneo unaichukua kulingana na ubabe wako. So huwa wanapigana, ukishapiga mwenzako kumfukuza kwenye eneo hiyo, hapo unachukua. So kike wote ambao watakuwa eneo hiyo au ni wake. Lakini kihesabu tunatumia kile kizungu kinasema ration. Sijui kwa Kiswahili tunawekaje? Inaitwa ration, mgao, yeah, mgao. So kwa kila kike 10 tunampatia jogoo moja kihesabu tu. Lakini sio imaanisha kwamba kuna kike fulani pale lazima wawe na wale jogoo, lakini kihesabu.
Kupitia teknolojia hii, mfumo wa chakula unawagawa kuku majike na majogoo kula chakula kwa kuzingatia uhitaji wao.
Ili tuhakikishe kwamba jogoo wanafanya kazi na pia wasiwe na uzito kupita kiasi, tuko na mfumo mbili tofauti hapa ya kuwapa chakula. Unachoona hapa, hii ni mfumo ya kulisha jogoo. Maana yake na kwamba tunatumia urefu wa jogoo kuhakikisha kwamba kike wasikule chakula jogoo. So hili chombo cha kulisha jogoo kila wakati itakuwa juu kidogo kuzidi kike. So kike atakuwa na uwezo wa kukula chakula kwa sababu ya urefu, kwa sababu kawaida jogoo ni mkubwa kuliko kike. So kwa kufanya hivyo tutahakikisha kwamba kike hawezi kutumia chakula jogoo, na kuhakikisha kwamba pia ile chakula tumetaka kwa jogoo, jogoo tu anaitumia. Kwa mfumo wa kike ambao ni hii hapa juu, huwa kuna nyaya fulani tunaweka hapa kwa kutumia upanga wa jogoo. So jogoo hawezi kaingiza kichwa chake pale kwa sababu ule upanga inamzuia. So kwa kutumia hiyo sasa tutahakikisha kwamba jogoo pia hata kama atakula hapa hawezi kaenda kule kufanya nini? Kula chakula kike. La sivyo, kama atakuwa na uwezo wa kuiba chakula kike, huwa anaongeza uzito, alafu wanakosa kufanya kazi, alafu baadaye unakuwa na mayai visa.
Muunganiko wa kisayansi wa mbegu zenye vinasaba vya kike na kiume hatimaye vinawezesha upatikanaji wa kuku mzazi na ambaye anauzwa kwa makampuni yanayozalisha vifaranga.
They will produce a lot of eggs. Okay, so at grandparent level, they will produce about 150 hatching eggs over the cycle.
Watazalisha mayai mengi ambapo katika hatua ya awali wametayarishwa mahususi kwa ajili ya kutotoa hadi vifaranga 150 katika mzunguko mmoja.
They are genetically selected for production. Okay, so that's the for egg production, but they can very fast and have a lot of
Mkondo wa kike kwa mfano unatunza kumbukumbu za kisayansi zenye kuwezesha kifaranga kuwa mkubwa lakini akiwa na uwezo wa kuzalisha mayai kidogo. Vivyo hivyo na mkondo wa pili unajumuisha kuku mwenye uwezo wa kubeba tabia zote hizo lakini pia uwezo wa kukua kwa haraka.
broiler. So the female and male line at parent level, and then we sell the parent stock package, which is
Kwa hiyo tunapowauzia wanunuzi wa kuku wazazi tunakuwa na mchanganyiko wa vinasaba vyenye tabia zote za kuku anayefaa kuitwa kuku mzazi.
sell females,
Na kwa kila kuku wazazi 100 tunawapa mkusanyiko wa vyakula ambavyo vinawawezesha kutaga mayai ambayo yakitotolewa basi yanakuwa na vinasaba vyote muhimu.
males, male line, and that becomes a stock. So when we sell talk about a package, what we sell to our customers, for every 100 female parent stock, we supply 15 males, and that allows them then to produce their own broilers. So the birds we supply from here has the highest genetic potential. Okay, so we
Barabara.
Bila shaka hii ni hatua muhimu na uwekezaji wenye maana kubwa ukiweka wilaya ya Siha kuwa moja ya maeneo nyeti katika uzalishaji wa kuku wazazi katika kiwango kisichomithilika.
So we sell the females from the female line and the male from the male line, and then the customer gets the benefit of the reproductive characteristics of the female line that lays a lot of eggs, and the broiler characteristics from the male line that grows very, very fast and has a lot of, is very feed efficient. So they then combine, they mate the female line, female, and the male line, male. So they get a lot of eggs and a lot of chicks from the female, and they get the broiler characteristics from the male to produce the broiler chick.
Okay. Now what is the...
Right. Well, what the importance of the genetics is that we get a lot of chicks driven by the female reproduction. So we can have 150 chicks for the year with the male line.
Ukikutanisha vinasaba vya kuku jogoo na kuku jike katika muktadha wa kutengeneza kuku mzazi kutokana na mkondo wa kiume au mkondo wa kike, basi unatarajia kupata kifaranga ambacho ni kuku mzazi. Huyu kuku mzazi ana tabia za kisayansi zinazomwezesha kutotoa kifaranga ambacho kikikua ndicho kinafaa kuwa kitoweo. Kawaida kifaranga cha kuku mzazi kinatotolewa kikiwa na uzito wa gramu 40 kwa wiki moja, lakini kinaendelea kukua na kulishwa vyakula muhimu na huduma nyingine. Hatimaye kiwango cha juu cha uzito kinafikia kilo 3.5 baada ya siku 30.
And it's the only time that they will gain 3 times their body weight. So within 7 days, they're 120 grams. And then the maximum weight will be 3.5 kilos at 30 weeks.
Kwa nini tumechagua hapa mahali ambapo tupo? Hapa tupo wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Na kwa nini tupo hapa? Wilaya ya Siha na mkoa wa Kilimanjaro ni mkoa ambao umekaribisha wawekezaji kwa mikono miwili na mikono ya wazi. Kwa kushirikiana na kituo chetu cha uwekezaji, wana uwepo katika ukanda huu wa Tanzania, na mazingira na mandhari ya huku yanaruhusu na yanafaa sana mradi huu na biashara hii. Ni eneo tulivu, kuna usalama, mandhari yake ni mazuri, yanahitajika katika kulea kizazi hiki cha mifugo hii tunaoifuga hapa. Kama unavyoangalia hapa kulia kwangu, tumepakana na mlima wa Kilimanjaro pamoja na Forest Reserve ya Kilimanjaro na Kinapa. Kwa hiyo hamna shughuli za uingilianaji na kwa binadamu, na panafaa sana, au niseme kimojawapo kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa biosecurity. Biosecurity inayopatikana katika eneo hili hapa ni safi kabisa, ndio kile ambacho tunachokihitaji katika biashara hii. Kwa hiyo hapa tupo wilaya Siha, mkoa wa Kilimanjaro, hususan kijiji cha Elerai.
Harakati hizi zimewezeshwa kama moja ya tambo muhimu zinazopigwa na serikali kuhakikisha ufugaji unakuwa moja ya maeneo muhimu yanayoweza kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa.
Tunatarajia kwamba kadiri uwekezaji huu unavyoendelea kutekelezwa ndivyo serikali ya mkoa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kupata manufaa kupitia uwekezaji huu. Baadhi ya manufaa ambayo tumeweza kuyaona na ambayo tunatarajia pia yataongezeka ni pamoja na uzalishaji wa ajira kubwa kupitia mradi huu, lakini uwekezaji uliofanyika kwa maana ya mtaji uliowekezwa ni mtaji mkubwa sana, kuanzia kwenye kutotolesha vifaranga mpaka kuja kupata kuku au mayai ambao wanatumika kama chakula kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Lakini pia kuna fursa kubwa nyingine kama za uzalishaji wa vyakula ambavyo vinategemewa kutumika kwenye miradi ya namna hii.
Kwa hiyo huu ni kwa ukanda huu wa sio tu nchini kwetu, lakini kwa ukanda wa Afrika Mashariki ni mradi pekee ambao unazalisha kuku wa aina hiyo. Hapo mwanzoni kabla ya mradi huu, wale wawekezaji wetu ambao wanazalisha wanaotuuzia kuku wa nyama walikuwa wanaagiza kuku wa aina hii ambao kuku mama na kuku babu wa aina hii.
Walikuwa wanaagiza kutoka nje. Kwa hiyo sasa kwa Tanzania tumepata bahati kwamba tumeweza kufanya kutokana na juhudi mbalimbali za serikali tumeweza kubahatika na kuwavutia wawekezaji hawa ambao wako katika mkoa huu wa Kilimanjaro na wameweza kufanya uwekezaji wao huu mkubwa. Kwa hiyo ni matumaini yetu ni kwamba kutokana na uwekezaji huu mkubwa ambao wameufanya, kwa hiyo sasa zile kampuni za Tanzania ambazo zilikuwa zinanunua kuku mama kutoka nje, hakutakuwa na haja kwenda kununua kuku mama kutoka nje, kwa sababu wataweza kununua kutoka kwenye kampuni ambayo inafanya uzalishaji wake mkubwa hapa.
Lakini je, uwekezaji huu una maana gani katika wilaya ya Siha?
Yaani wana kuku babu. Kuku babu anazalisha mzazi ambaye mzazi anazalisha kifaranga. Kuku babu tunamuita grandparent stock, mzazi anaitwa parent stock, ambaye anazalisha kifaranga sasa kama kwenda huko. Sasa huyo tunaye, na hii ni global company, kampuni kubwa sana, sikumbuki vizuri nchi ya tatu. Kwa hiyo sisi tumepata bahati, maana kwa Afrika Mashariki hapa hawa watu wote wa Afrika Mashariki wanaweza wakawa wanabidi wanunue parent stock kutoka kwetu, kama mtu anahitaji parent stock. Maana si Aviagen haiuzi vifaranga, inauza mzazi anayezalisha vifaranga. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kubwa kwa serikali, kwa maana ya kodi kupitia TRA, kwa wilaya yetu service levy, na sasa wanachukua wafanyakazi wa kawaida, lakini sasa mfugaji wa kawaida naye inaweza kuwa indirect, sio moja kwa moja, kwa sababu mfugaji wa kawaida hachukui parent stock, kwa maana kuku mzazi anasaidia wanaozalisha na ni vifaranga katika wilaya yetu, ambao pia wako wengi, na hawa sasa wataweza kusaidia mfugaji wa kawaida wa kuku kuweza kupata kuku wa uhakika zaidi.
Tambo hizi zinazopigwa sasa na uongozi wa shamba hili ni kuanza kuyafikia makampuni ya kuzalisha vifaranga vya kuku wa nyama na kuku wa mayai.
Tuko katika eneo la kimkakati. Tuko mpakani mwa Tanzania na Kenya, lakini pia kuna uwanja wa ndege wa kimataifa na ambao ni sehemu muhimu ya usafirishaji. Mazingira haya kwa ujumla yanatupa maono kuwa sayansi hii ya uzalishaji kuku wazazi itaendelea vyema, hasa ukizingatia kuwa tuna hali ya hewa nzuri hapa Siha.
Naam, bila shaka mtazamaji umejiweka katika wakati mzuri wa kufahamu vyema sayansi ya uzalishaji wa kuku, na moja ya mafanikio makubwa ambayo Tanzania inajivunia kuwa na shamba hili la kwanza katika nchi za Afrika Mashariki kuzalisha kuku wazazi na ambao wana wajibu wa kuzalisha vifaranga vya kuku kitoweo au mayai. Ni matarajio yetu kuwa juhudi zote hizi zitaendelezwa katika muktadha mpana zaidi wenye kulenga kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa. Kumbuka kuwa kuku ni ndege tu na ambaye kitoweo chake kina umaarufu mkubwa zaidi ulimwenguni, na bila shaka ukiamua kufuga kuku utambue kuwa walaji wapo tele. Hadi wakati mwingine, mimi ni Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya,